Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki anawataka viongozi wawajibike na kuwawajibikia wananchi waliowachagua kwa kufanya maendeleo na kuepuka kutoa lalama zao kila wakati ambapo taifa linaelekea kwenye kipindi cha siasa. Wakati huo huo, ameapa kukabiliana na vilivyo na wapinzani wa serikali. Naibu Rais Kindiki amesisitiza kwamba serikali ya Rais William Ruto imechukua hatua madhubuti kuirejesha nchi kwenye mkondo salama haswa wa maendeleo baada ya changamoto kulikumba taifa hili baada ya janga la COVID-19. Kwenye hotuba yake amewataka viongozi wenzake kuwa makini na ahadi wanazowatolea wananchi, akisema kwamba hizo ndizo ambazo zitawapatia alama wakati wa uchaguzi.
Sisi watu kwa Kangema tunajifuna ni kwa sababu hatukuwa tumefikiwa kiwango.
Kazi ya kiongozi ni kutafutia watu yake mali, kuwatafutia maendeleo. Mambo ya siasa itakuja siku yake, msituharakishe. Kuna watu wanatuharakisha hapo na siasa mingi. Siku ya siasa inakuja, my friend, na wewe unajiita shujaa wa siasa, utakutana na fire. Na katika miaka 3 ambayo imepita, Rais Ruto ameendelea pamoja na sisi zote katika serikali kujaribu kusawasisha maneno ya uchumi.